Habari, ni siku nyingine tena, kutana na mimi Mami Aika's Kitchen kupitia IAA TV, na leo niko na partner wangu hapa kama mnavyomwona. Hello Candace. Ya, nitakuwa naye hapa jikoni, atakuwa akitusaidia na ninakuaga naye kila siku. Kwa hiyo nikaona leo awepo na sisi kidogo ajumuike. Basi bila kupoteza muda, leo hii tunakwenda kupika chakula kinachoitwa wali wa maua. Umeshajaribu kupika wali wa maua wewe? Usipike tu wali ili mradi wali. Jaribu kufanya vitu tofauti tofauti. Hebu leo mbadilishe chakula huyo mbebe wako. Leo nitaanza mapishi yangu ya wali wa maua bila kupoteza muda. Tutaanza na mafuta haya ya alizeti ambayo nimeshayaandaa hapa, na hivi ndio vitu ambavyo tutavitumia kuandaa hii menyu yetu ya leo ya wali wa maua. Basi nitaweka mafuta jikoni. Kikaango changu kimeshapata moto. Nimeweka vijiko vitatu vikubwa vya mafuta ya alizeti. Zingatia mafuta ambayo ni ya afya, kwa sababu tunapika wali wa maua. Basi nitaweka kipande changu cha mdalasini. Unaweza ukatumia mdalasini wa unga kama hauna mdalasini hii. Nikitoka hapo nitatumia haya majani pendwa kabisa, majani ya rosemary ambayo episode iliyopita nilikwambia kazi yake. Ni dawa nzuri ya maumivu, lakini pia ni kiungo ambacho kinatoa harufu nzuri sana kwenye chakula. Hapa niko na spices zangu ambazo leo hii nitazitumia kupika wali wa maua. Niko na chumvi hapa, nina korosho na spices mchanganyiko ambazo zina mdalasini ndani, kuna binzari manjano na kadhalika. Lakini kwa sasa nitaanza na korosho kwa sababu korosho zangu hizi zilikuwa hazijakaangwa, kwa hiyo nitazikaanga kidogo kama unavyoona. Asante. Nikimaliza hapo nitaweka kitunguu. Hapa nina vitunguu vya aina nyingi, lakini kwa wali wa maua kata kila kitu chako square. Kata viboksi vidogo vidogo, ha? Ili chakula chako kipendeze. Kitunguu nacho kinaanza kuwa red, basi nitaweka carrot. Nitakaanga vizuri. Wali wa maua ni wali mzuri sana. Unajua unapokula wali mweupe peke yake, unakuwa unatengeneza wanga mwingi kwenye mwili wako. Unaona, na kiasi cha wanga kinapozidi ndio tunapata ugonjwa unaitwa kisukari, tunapata vitu kama pressure na unene uliopitiliza. Sasa utafanyaje ili chakula chako kiwe cha afya? Basi amua kutengeneza wali wa maua. Ni wali ambao una mboga mboga. Hizo mboga mboga ndio maua yenyewe. Weka mboga mboga kwenye chakula chako ili kiwe na afya. Basi hapa sasa hivi tunaweka nyanya kidogo. Kumbuka kwenye wali maua nyanya ni kidogo sana tu. Tutaweka nyanya hapo. Naomba chumvi. Utahakikisha viungo vyako vyote vina chumvi kama unavyoona, kuweka ladha. Nishaweka chumvi yangu, nimekoroga. Nitaweka kitunguu saumu. Baada ya hapo nitamalizia spices zingine kama binzari manjano. Binzari manjano ni nzuri sana kwenye wali. Kwanza ina rangi nzuri, na ile manjano tamarind ni nzuri sana kwa ajili ya mwili wako wa dada, kwa ajili ya ngozi zetu, Ni kitu nzuri sana. Kwa hiyo hapa nimeweka mchanganyiko wa viungo, ndani kuna mdalasini, kuna binzari manjano na kuna black pepper. Mpaka dakika hii mchanganyiko wangu unanukia vizuri, hata mimi hapa nausikia kabisa. Utasikia harufu moja nzuri sana ya kuvutia kula. Kisha ndio nitakuja kuweka wali wangu ambao nilikuwa nimeupika tu kawaida, nimeupika tu, nimeweka tu binzari manjano, lakini wewe unaweza ukachukua wali wako mweupe kabisa ambao hujapika chochote tu, umepika na chumvi na mafuta. Basi baada ya hapo sasa nitachukua wali wangu na kuweka kwenye viungo kama unavyoona. Utaweka kidogo kidogo ili wali wako uweze kukolea viungo. Hakikisha kila sehemu ya wali yako ina viungo vya kutosha. Kwa hiyo hapa nitaanza kukoroga. Bila shaka utaona wali unaanza kubadilika, wali unapendeza, wali una rangi rangi. Kwa hiyo kitu cha mwisho kabisa ambacho nitamalizia hapa, nitaongeza hoho kidogo. Yenyewe hoho haitakiwi kuiva sana, inatakiwa kupata tu moto kidogo ili isiondoe ukijani wake. Wewe unaweza ukawa na njegere zako ambazo zilikuwa tayari zimechemshwa, Unaweza ukaongeza kuwa huru. Wako ambao wanapenda kuweka mayai yaliyokaangwa, kuwa huru kabisa, unaweza ukaongeza. Lakini kwa mimi leo hizi ndio spices ambazo nimezitumia. Na wali maua wako inatakiwa uvutie, yani ionekane orange, purple, green. Kwa hiyo jitahidi kurembesha na viungo. Wali kama huu sisi wakati wengine tunaula bila mboga, kwa sababu hii ni mboga imepikiwa humo humo ndani. Kwa hiyo ni wali ambao hautaki mambo mengi. Kwa hiyo siku nyingine unaona kabisa yani unataka kupika kitu cha haraka haraka, mboga hujawaza, hujui mboga ni nini, unaandaa wali maua. Sasa hivi kinachofuata, sisi huu wali maua tunaupenda sana na maharage. Basi nitakuonesha jinsi ambavyo sisi tunapika maharage yetu katika staili ambayo ni nzuri sana. Haya, kama kawaida kwenye maharage tutaanza na mafuta. Basi nitaweka mafuta yangu kidogo kiasi tu kwenye flampeni yangu. Nitaweka kitunguu. Kwa hiyo unakoroga kitunguu chako vizuri, kikianza kuregea utaweka carrot. Na carrot naipendelea ni hii ambayo nimeigrate nyepesi kabisa ili maharage yangu baadaye yaje kuwa uji uji. Kwa hiyo nitaweka carrot ambayo nimeshaigrate nyembamba, alafu ndo nitaweka pia carrot nyingine nene nene kwa ajili tu ya kurembesha maharage yangu yawe na muonekano mzuri wa mboga mboga. Haya, kama unavyoona karoti hiyo hapo nimeikaanga vizuri. Sasa hivi ninakwenda kuweka nyanya. Watu wengine hawapendi kuweka maharage nyanya, lakini sisi tunapenda kwa sababu maharage yanakuwa katika ladha ya mboga mboga. Kwa hiyo hebu jaribisha leo, hebu jaribu kubadilisha mapishi kidogo, wabadilishie familia yako ladha, si ndio eh? Ya, na unapopika unazingatia kwa sababu sio kila chakula ni chakula. Chakula kingine unaweza ukawa unaandalia familia yako sumu, unaweka unachanganya vitu vya kemikali huko, watu wakishakula tu kesho unaenda hospitali, watu wanaumwa. Kwa hiyo unakuwa makini kwenye kuchagua vitu vyako vya product za kupika, hakikisha ni vitu vya asili wala havina kemikali. Bila kuchelewa, baada ya mboga yangu kuiva vizuri, nitaweka sasa maharage yangu. Asante. Maharage ndo haya nilikuwa nimeshachemsha, kwa hiyo kazi yangu mimi tu ni kumimina. Tutaweka chumvi kidogo, ninakoroga ili mboga mboga ichanganyike na maharage. Kama ni mpenzi wa mchuzi mwingi unaweza kuongeza maji, lakini mimi hapa inatosha. Kwa hiyo nitaacha haya maharage yatokote kwa muda kama dakika 5. Usiache hivi vitu vikaiva sana mpaka vikapitiliza. Kwa hiyo unahakikisha tu kwamba vimeiva vizuri, maharage yako yamelainika na hizi mboga mboga vizuri, alafu kisha tutamalizia mapishi yetu ya maharage. Maharage yangu yameshatokota vizuri kabisa, yamechanganyika hapa, naona karoti imelegea, nyanya vimechanganyika vizuri, kuna supu nzito nzito hapa. Kitakachofuata tutaweka nazi. Hii ni tui langu la nazi ambazo tulikuwa tumeshaandaa. Basi utakoroga vizuri ili nazi iweze kuchanganyika kwenye maharage, upate supu mchuzi mzito mzito kabisa vizuri. Wakati nazi imeshachanganyika, kitu cha mwisho kabisa ambacho utaweka kwenye maharage yako, utamalizia na hoho pamoja na viungo. Hoho tunaweka mwisho kwa sababu sio mboga ambayo inatakiwa kuiva sana. Kinalegea, ukiiweka mwanzoni hata utaona kama uliweka hoho kwenye chakula, kitapotelea kwenye chakula. Kwa hiyo mara nyingi hoho unaiweka mwishoni, pia kwa ajili ya harufu nzuri, ina harufu ya kipekee kabisa, yani ndio ina complete chakula. Mami Aika's Kitchen, viungo ni kitu muhimu sana kwa sababu hivi ndio vinatusaidia kwenye digestion, chakula chako kiweze kumeng'enywa vizuri, ile process ya kumeng'enya chakula inarahisishwa. Kama kuna mafuta mafuta tumboni, kama kuna vitu vimekwama ulikula jana juzi, vinatoka na viungo. Kwa hapa nitaweka ile mchanganyiko wangu wa viungo pamoja na pilipili manga kidogo. Maana mnavyoona hapa shughuli ya kupika imeshakwisha. Tutakwenda kujumuika na familia yetu pamoja na IAA Production Crew. Tutakwenda kujiachia kula wali wetu, wali wa maua. Karibuni sana.
Ni wakati mwingine tena kwenye segment yetu pendwa ya diet. Aha, niko hapa kukufunza wewe namna ya kupangilia chakula. Ha? Mpangilio wa chakula wowote unaitwa diet, na wiki iliyopita niliwagusia kuhusu mlo wa asubuhi, na siku hii ya leo tutazungumzia kuhusu chakula cha mchana. Je, ni vyakula gani vinatakiwa kuwekwa kwenye mwili wako wakati wa mchana? Kwani si kila chakula ni kizuri kwa wakati wa mchana. Wataalamu wa afya wanashauri kwamba chakula cha mchana ule vyakula ambavyo vyenye nguvu, kwani wakati wa mchana ndio wakati ambao mwili wako unafanya kazi. Basi unapokula chakula chenye nguvu kama aina ya wanga, vyakula vya wanga, carbohydrate, mizizi, mihogo, nafaka, hizo zote ni wanga, lakini pia unaweza ukala vyakula vya protein. Ndio maana tunapendelea kula wanga na hizi beans, mboga mboga kama maharage, kunde, dengu na zinginezo. Unaweza ukazitumia kwenye chakula cha mchana, lakini pia usisahau kuweka mboga mboga. Mboga mboga ni nzuri sana, ni vyakula ambavyo vina nguvu. Kwa hiyo hakikisha chakula chako umekisindikiza na mboga mboga, ukamalizia na matunda au kinywaji chako kizuri cha fresh juice ambayo haijaongezwa sukari za kemikali, bali utumie sukari natural juice. Unaweza ukatumia hiyo kwa mlo wako wa mchana, basi unaweza ukawa una nguvu vizuri na ukaweza kufanya kazi zako na wala hautashiba sana mpaka kujikuta unaanza unasinzia, unashindwa kufanya majukumu yako ya mchana. Mtazamaji wa IAA TV, nilikuwa na wakati mzuri sana kwenye kipindi cha Mami Aika's Kitchen Show. Nimeenjoy kukufundisha wewe namna ya kupika, kukufundisha wewe diet nzuri, lakini pia namna ya ulaji bora na ulaji wenye nguvu na programu nzima ya chakula tiba. Tuungane na wewe tena kwenye episodi ijayo. Kumbuka kunitumia message kuniambia umejifunza nini, ungependa tupike nini kwenye kinachokuja. Tutafute kupitia page yetu ya Instagram ya IAA Media TZ, lakini pia unaweza ukanicheki mimi kwenye page yangu ya Mami Aika's Kitchen on Instagram. Mpaka siku nyingine tutakapoonana tena. Bye.